والعن زنادقة الجهالة إنهم أعناقهم غلت إلى الأذقان، جحدوا الشرائع والنبوة واقتدوا بفساد ملة صاحب الإيوان. لا تركنن إلى الروافض إنهم شتموا الصحابة دون ما برهان، لعنوا كما بغضوا صحابة أحمد وودادهم فرض على الإنسان. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. احذر عقاب الله وارج ثوابه حتى تكون كمن له قلبان. إيماننا بالله بين ثلاثة: عمل وقول واعتقاد جنان.
يقول رحمه الله تعالى: والعن زنادقة الجهالة، نولاني mazandiki waliosifika na ujinga, yani juhalu zanadiqa, yani الزنادقة ذوي الجهالة nakusudia, ndio wasfu wao, wasfu lazim fihim, ndio sifa iliyolazimu kwao, kama vile Musailimatul Kadhab, ikawa wasfu wa kadhib lazimun lahu, haubanduki kwake. Kwa hiyo hawa zanadika siku zote ni wajinga, na mazanadika hupatikana katika madhhabi ya Rafidha, hupatikana vile vile katika malahida. Katika zama hizi zaidi utawapata, utawakuta katika makomunisti wale na madiyin, watu wanaamini na kuishi katika maisha ya mada na kutaka kutumia akili zao na maarifa yao katika kufikiria na kutafakari ulimwengu na kuhukumu ulimwengu, wakasahau kuumba kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuzikataa sheria zake. Na wapinga dini, zanadika pia hupatikana kwa wapinga dini. Na mara nyingi tukitajwa neno zindiq inakusudiwa ni watu wenye sifa kama vile za wanafiki. Ni mnafiki, lakini alikuja katika zama za baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isipokuwa zindiq yeye ana sifa ya ziada, anadhihirisha Uislamu au kuupenda Uislamu na kuwa na ghaira ya Uislamu kwa lengo la kuuvunja Uislamu. Mnafiki anaweza kuficha unafiki wake kwa kuiogopea nafsi yake, yani anaweza kuficha ukafiri wake kwa kuogopea nafsi yake, akadhihirisha Uislamu akaficha ukafiri ili asiuawe, asalimike yeye na mali yake na vitu vyake, akawa mnafiki. Kizindiki yeye ana malengo, anakuja kwa sura ya kwamba yeye ni Muislamu, yeye ni ahli katika ahli sunna, lakini lengo hasa na mipango na mikakati ya kuuvunja huo Uislamu. Kwa hiyo wataingia pia vile vile almustashriqun, zanadiqa.